Usikuwe distraite. Tokea siku ya pili na siku ya nne tuko nafundishwa. Na niko nataka kubale benye bakukuwa nao basaisir opportunité. Batuambie mnenaji alikuwa anafundisha juu ya nini? Mardi na jeudi. Mtu mmoja aonekane kuniambia neno ambalo mhubiri alikuwa anagusia. Hapana tu kwa intercessor, hapana. Bengine. Ndio mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana Yesu.
Nigusa sikio kidogo, mhubiri iko na hubiri ya kusema ukubali kupandiwe na mwana kondoo.
Kukubali kupandiwa na mwana kondoo. Kukubali kupandiwa na punda. Okay. Nani mwingine mata contredire hii? Mama Regina, karibu.
Walikuwa natufundisha tena, ilikuwa Bwana na haja na wewe.
Balikuwa wanatufundisha thème ambayo inasema Bwana iko na haja na wewe. Tumchapie Yesu Kristo makofi. Haleluya. Neno ya mama Aluta haiko wrong parce que yeye iko mwandiko ule iko mu thème. Haleluya. Umoyo iko mwandiko na mwingine iko mu thème. Ile ndio thème, lakini andiko ambayo walisomea njoo hii yenye Yesu anaonekana kupandia punda. Haleluya. Lakini thème ndio walikuwa wanaonekana kutufundisha hapo ile. Sasa mie nako sitaenda mbali, tutazungumza tu pale pale. Lakini tuko mkitabu andiko mtu kwa sababu tulikuwa ni andiko gani? Unikumbusha andiko. Verset. Kama utatrisha ina ta problème. Triche, fungula kitabu yenyewe uliandikie. Verset biblique. Hakuna mwana kumbuka verset. Tunakumbuka tu thème maneno deja isha kwa pale. Verset. Da Dauphine, ni Dauphine. Sofia hapana, usiseme intercesseur. Wewe unasoma Biblia saa yote. Nani mwingine? Andiko. Mama Regine karibu. Matthieu 21 kama 1 ama verset 1 tu. Verset 5. Okay. Bwana wetu Yesu Kristo asaidie sana. Basi tusome pale pale, tusimame tusome neno la Mungu. Ni pale pale tu ndio kwenye tuko. Lakini mimi naona kama Roho Mtakatifu anaandaa kitu kingine kipya kenye utasikia masikio yako katika siku ya leo. Haleluya. Mathayo sura yake 21 na mstari wake wa kwanza tunasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi. Na wakati walipokaribia Yerusalema na kufika Betifage katika mlima wa Mizeituni, Yesu akatuma wanafunzi wawili akiwaambia, kwendeni katika kijiji kilicho mbele yenu, na mara moja mtakuta punda amefungwa na mwana punda pamoja naye, muwafungue na kuwaleta kwangu. Na kama mtu akiwaambia ninyi neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara moja atawatuma. Maneno haya yamekuwa hata litimie neno lililosemwa na nabii likisema, mumwambie binti ya Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako mpole, naye anapanda punda na mwana punda, mtoto wa punda. Wanafunzi wakakwenda wakafanya kama Yesu alivyoamuru, wakamleta punda na mwana punda, wakaweka mavazi juu yao, akaketi juu yake. Na watu wengi katika makutano wakatandika mavazi yao njiani, wengine wakakata matawi ya miti na kuyatandika njiani. Na makutano walipita mbele yake, nao walifuata wakapaza sauti wakisema, Hosana kwa mwana wa Daudi, mbarikiwa yeye anayekuja kwa jina la Bwana, Hosana juu ya mbinguni. Amen.